Nilikuwa nimetoka ma nini inaitwaje, nilikuwa hapo mahali na pray church, eh? Kariobangi Holy Trinity, and then nikapass and then I went to say to hi to my friends and then nikapita kwa inaitwaje kwa market ya hiyo Kariobangi
Oh.
and then nikapata friends and then we went to say one two three and then nikawapata wako wana chat and then they were talking about Racheal and I was concerned about the girl, unajua, so I had to convince myself and kujua ni nini, kwani kumbe ni Racheal ule nilikuwa naishi na yeye.
Oh, na mlikutana na Racheal wapi? Mlikutana na Racheal wapi?
Racheal nilimpata, Racheal nilimget kwa matanga ya madhangu, that was 206, and then from there nikaenda France. I was sent there, nikarudi and then nikakaa 2 years, nikaenda Italy and then I came back, nikaenda Spain and then when I came back my buda, my dad akadedi pia after my beautiful mama. So when I nini tulikuwa na demu mwingine aitwa Doreen wa church. So Racheal came and anyway I fall in love alafu yes, I was a fool when I came to realize that I'm with Racheal. And then I'm sorry to say this because nikapata demu mwingine anaitwa Ninka mzungu, akanizalia mtoto mrembo msichana, hata tu alikam, but Racheal ali overcome hiyo love nilikuwa na yeye. Sasa hapo ndio Racheal we had to be together.
Okay, sasa unasema mlikuwa na Racheal. Na sasa swali ni uko na evidence yoyote ya kuonyesha mlikuwa na Racheal, kitu kama picha, kwa sababu unasema mkufanya harusi.
Guess what? Guess what? Halo?
Eh.
Unajua hata saa hii kuna mapicha nilipeleka inaitwaje kwa Kijaluo tusema aiye tule kupeleka yani kumjua kujua familia yao juu nilitoa, unajua Racheal nilimtoa madhake, introduction, you are right.
Eh, nakusikia. Introduction.
Madhake buda mama yake alikuja na yeye, so the father hawakuwa wanasikizana, so I had to toa yeye hapo nimpeleke nianze maisha na yeye, unajua. So from there nikapeleka and the mother hakutaka nimpeleke kwa huko inaitwaje Kano. So what I did, no, not in what do you call this place, Migori. So what I did, I had to take Racheal to Kano. So Kano ndo nilipeleka Racheal na nikapeleka mahari huko, and then from there
Kwa nyanya ya kuzaa mama. Kwa nyanya yake ya kuzaa mama.
Nani inaitwa Kaliech, Koliech. Koliech.
Si huko ni kwa nyanya si huko ni kwa nyanya ya kuzaa mama.
Because the mother Will you listen to me? Wakutaka mama yake hakutaka because the mother came with Racheal and wanted, okay, you know the mother was you know what can I say? The mother was not
Wachna gigi gi dholuo, adhi translate ne jogi. Wachna gi dholuo.
Mi sijui Kijaluo.
Wachna gi dholuo adhi translate ne jogi.
Okay. The mother hakuwa anapatana mzae.
Aya, wachna Kiswahili.
Koro mama ni nochuna iwinjo chuno. Ong'isa ni Ken Wuod Alego fanya namna hii leta because nilikuwa na mtoi mdemu mdogo, so akaniambia ati nafani labda nipeleke mahari kwao.
Kwa madhake. Na tulienda Kano huko. So the mother,
Okay, so
she messed my life.
Hapo hapo mwisho ni jaba. Hiyo amesema sasa ni jaba.
Can I ask something? Ken, habari yako? Ken. Watu wanamcheka. Ken, unanisikia?
Nakusikia, ni uchungu.
Tunataka kujua, hebu tuambie alikumess maisha yako na Racheal na mpaka pale mlifika mkaachana, ndio unatuambia alikumess. Can you just give us, maybe you can give us that life. Tupatie life yako vile mliishi na vile unasema alikumess mpaka ukafika hapo. Hebu tuambie.
Unajua in my life nilikuwa sahii ningefaa kuwa mbali, unajua. And then nilikuwa na mzungu nikiwa France, and then I had to switch my life, nibaki na Racheal. Na Racheal alikuwa mwongo, alikuwa na, I'm sorry to say this, Racheal ni mtu wa kuwanyaanya. So hata siku nikiwa, hata mimi nikiishi na yeye alikuwa tu na wanaume. And I'm sorry to say this, mimi nilimake makosa mimi Ken, nilikuwa napeleka Racheal game za Gor Mahia nini, ball, Harambee Stars nini. But Racheal kumbe hapo ndo alikuwa anashika wanaume. So and then from there akaanza kuwa mwanyaji. Hapo ndo alipata na Otuoma. Yeah, marehemu. Nasikianga uchungu nikiona huyo mwanaume hayuko. And then through your situation alikuwa na kazini yake alikuwa aitwa Betty. Umesema unajua umefanya mpaka sio, wacha niongee vitu zingine sikuwa nataka kuongea. So kulikuwa na dem aitwa Betty, ni kazini yake. She was coming to my place ana sleep over, unajua. And then kuna sister yake mdogo anaitwa Cindy, Cynthia. Hata nilikuwa namlipia school fees. Yeah. And the mother, I'm sorry to say this, and the mother was even asking me pesa. Ken, send me 10,000. Ken, send me 5,000. There's a time I was in Rwanda, they even asked me for money. You can imagine. And mimi nilikuwa natoa tu. Juu Racheal sikuwa nimeza na yeye. Tulikuwa na mimi nilikuwa na mtoi sasa ni mbigi anaitwa Joy, very beautiful one. So Racheal alikuwa anataka huyo mtoi because yeye haezi zaa. You get my point? So for me nilipenda Racheal because sikutaka ati nioneshe I don't want her. Na Racheal mpaka nilimpeleka kwa gynecologist. Family yangu hadi ushago kwetu wako wanataka Racheal kwa sababu azai. Nonsense. Lakini mimi nilikubali nikae na yeye with the situation. Unajua? But she disappointed me and that's why me for me. So when I came back from France, yeah, right. So when I came back from France, I decided to be with Racheal. Nilimpenda sana. Lakini because he's a fool na kiereere ndio akapata Racheal Otuoma. Racheal nani Otuoma alinitumia message akaniambia, "Wewe unataka kuniharibia maisha ya bibi yangu." Nikamwambia, "Me, I'm sorry, I cannot. I cannot interfere with your life. But whatever you uliona kwa maisha yako ndio pia utaona ya maisha niliona ndio pia utaona."
At the end of the day, Ken, I'm alive. Mi sifurahii Rachel nani Ezekiel Otuoma amekufa.
Wanasema ebu Ken kidogo nipatie ninio fursa niongee. Wanasema ati hiyo mambo ya France.
Mi nataka maisha yangu aliharibu, na mi nataka aniombe msamaha iishe, juu ataumia.
Sawa, tumesikia. Sawa, tumesikia.
Machozi yangu ndio maana huyu msichana anaumia, siwezi kudanganya.
Sawa, tumesikia. Haja complain anaumia, lakini tumesikia. Sasa
Simtaki nonsense.
aya, sawa kama
Yeye mi ni Mkatoliki, hata sasa tuko kwa Kwaresma. Sawa sawa.